Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Sudani na katika bara hili la Afrika, ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Hilal dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu ni wa raundi ya kwanza mkondo wa pili kutafuta nafasi ya kuingia makundi ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo wa mkondo wa kwanza timu hizi ziliweza kutoshana sare ya bao 1-1 katika dimba la Mkapa. Sasa ni zamu ya Yanga Sports Club kwenda kujiuliza kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kupindua meza nchini Sudani, kwa sababu ili Yanga aweze kufuzu anahitajika kupata sare kuanzia goli 2-2, 3-3 na kuendelea, ama kupata ushindi. Lakini wakitoa sare ya 0-0 ama Al Hilal wakiweza kupata ushindi, basi Yanga watakuwa wameondoshwa na moja kwa moja watakwenda kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya mchujo kisha makundi. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, kuelekea katika mchezo huu kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu, wao waliweza kutoa ratiba. Ilikuwa mchezo huu uchezwe kuanzia siku ya Ijumaa mpaka, yani kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16. Sasa taarifa zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani imeweza kubadilisha ratiba ya mchezo huu. Hapo awali ulikuwa uchezwe Jumamosi, sasa mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili na siku hiyo itakuwa ni tarehe 16 na utachezwa saa 2 kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 3 usiku kwa saa za kule nchini Sudani. Kwa hiyo Wasudani hawa wameamua kuwachezesha usiku klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za Sudani, lakini ni saa 2 Tanzania kwa saa za Kitanzania. Na kuelekea katika mchezo huu kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa tamko zito kuhusiana na mashabiki kuingia uwanjani kwa klabu ya soka ya Al Hilal. Hapo awali tuliweza kukuletea taarifa kuhusiana kwamba shirikisho hili huenda likawafungia mashabiki wa klabu ya soka ya Al Hilal kuingia uwanjani kwa kile kinachodaiwa kwamba walifanya fujo katika mchezo wa hatua za awali ambapo walicheza katika dimba lao la Hilal Stadium dhidi ya St George na kusababisha fujo kummulika golikipa wa klabu ya soka ya Al Hilal, golikipa wa St George kwa taa za mionzi. Kwa hiyo kwa upande mwingine St George wakaweza kuwashtaki Al Hilal. Sasa siku ya leo rasmi shirikisho la soka barani Afrika CAF limeiandikia barua klabu ya Al Hilal Sports Club ya Sudani juu ya kuzuia vurugu zitakazohatarisha mazingira ya mchezo wa CAF wanaocheza nyumbani, ikiwamo kumulika golikipa kwa zile taa zenye mionzi, kupiga mabaruti ambayo yatachafua hali ya hewa. Kwa hiyo kwa upande mwingine CAF wameweza kuzuia hali ya hewa kwa sababu wachezaji hawa huaga wanafujo sana, sometimes wanarusha hadi makopo uwanjani. Hii imekuja kufuatia klabu ya Ethiopia St George walilalamika suala la mashabiki wa miamba hiyo ya Sudani kufanya ghasia zilizopitiliza wakati wa mchezo wa mkondo wa pili wa CAF hatua ya awali. Aidha, CAF imeeleza kama kutakuwa na taharuki na ghasia za namna hiyo katika michezo inayofuatia watapewa adhabu ya kutokuruhusiwa kuingiza mashabiki uwanjani katika mechi zijazo za CAF. Mchezo unaofuatia ni Al Ahly watawakaribisha Young Africa Sports Club ya Tanzania katika mchezo wa marudiano wa mzunguko wa kwanza, ukiwa ni mchezo wa marudiano mkondo wa pili. Hiko ndicho kilichojiri. Kwa hiyo kwa sasa Al Hilal wataingiza mashabiki, lakini mchezo huu wameamua kuupeleka usiku na mashabiki wao wamekatazwa kufanya fujo. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na taarifa hii, kama mwana Yanga umeipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.